Naam, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Kishada Online TV na Ropai, tuko mazingira ya majengo ambapo mkoani Katavi hapa ambapo kuna dada ambaye ni fundi wa wiring. Nikaona ni vema nije nipige naye story moja mbili tatu, lakini lengo kubwa la kuja kupiga naye story moja mbili tatu kwa sababu yeye amekuwa ni mwanamke wa pekee sana kufanya kazi za garage. Na nikwambie tu ndugu mpenzi mtazamaji mfuatiliaji wa Kishada Online TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment Kishada Online TV. Dada, mambo?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Karibu, tungeanza na majina.
Naitwa Veronica.
Veronica. Wewe una kwenye kazi una muda gani mpaka sasa hivi? Kazi ya ufundi.
Miaka 6.
Miaka 6. Na unapata ugumu gani kwenye kufanya kazi zako?
Magumu ni mengi, ni pamoja na changamoto. Changamoto ni nyingi.
Unaweza ukazisema kwamba ni changamoto moja mbili tatu, labda kutokana na mimi mwanamke, kuna saa nyingine mteja anaweza akawa anakuja ukiwa unajua nani hii kumbe nani hii, au haijatokea hiyo?
Zipo, ila changamoto kubwa, wengi wanakuwa hawaamini kama mimi ni fundi. Walio wengi. Na ile mtu anakuja kwa nia hiyo kama ulivyosema. Kwa kutaka kimapenzi.
Kwa hiyo inatokea sana.
Inatokea.
Kwa hiyo na ikitokea jambo kama hilo unafanyaje?
Na yakwepa.
Na wewe najua utakuwa na familia, sio? Wewe ni una mume, watoto
Na mtoto mmoja.
na mume.
Hapana.
Na jamii nzima kiujumla, kukuona tu kwamba wewe ni fundi na upo umechanganyikana na wanaume, wanakuchukuliaje? Ni wewe unakutana na vitu gani katika swala kama hilo?
Wananichukulia kawaida walio wengi.
Sasa kwa hiyo huo ugumu ambao umeniambia ni upi? Kuwa huru, you be free.
Yaani ugumu ambao naupitia mimi, nadhani hiyo tu, wengi kutokuniamini.
Kwanza kuna tukio gani kubwa ambalo labda lishai kutokea katika kazi ambayo kubwa zaidi ambalo upendi hata kulikumbuka?
Tukio kubwa. Hapana. Tukio kubwa la kuhuzunisha au
Lolote tu ambalo unasema nikikumbuka hata sipendi, hata nilikumbuka ile tukio
labda wakati najifunza kazi. Lakini kwa saizi hamna.
ambapo ilikutokea tukio gani?
Wakati najifunza, si unajua kuna uzoefu. Nilikuwa bado sio mzoefu kivile. Niliwahi kuguza gari ya watu.
Oh, pole sana.
Asante. Lakini wakati najifunza sio kwa saizi.
Okay. Hayo ni matukio ambayo yanawatokea watu mbalimbali kwenye jamii kiujumla. Na wewe kwenye kazi yako upendi nini? Labda tukio, mtu akifanya kitu fulani labda haupendi kitu gani?
Sipendi matusi. Japo nipo mazingira ambayo yanakuwa na matusi mengi, lakini sipendi matusi.
Kwa hiyo ikitokea mtu katukana.
Najisikia tu vibaya, lakini ndio hivyo, inabidi nizoee.
Kwa hiyo lakini ni nani pia hususani katika swala zima la ufundi? Wewe si ni fundi kwa miaka mingapi mpaka sasa?
Miaka 6
Ni nani ambaye alikufanya upende zaidi wewe kuwa fundi, ambaye alikuinspire mpaka ukawa fundi?
niliamua.
Uliamua mwenyewe? Ilikuwaje kwaje? Au uliona nini?
Nilichukua tu maamuzi, niseme tu toka niko mdogo nilikuwa mtundu mtundu. Ndio.
Na kwenye ufundi unatengeneza vitu vingapi?
Vitu vingi vinavyohusiana na masuala ya umeme.
Kama au vyote, umeme wote?
Vipo vingi. Umeme wote kiujumla kwenye magari.
Na kipi ambacho kinaweza kuwa kinakushinda?
Hamna.
Hakuna.
Ndio.
Unawaambiaje watazamaji na wafuatiliaji wa Kishada Online TV na Ropai kuhusiana na garage na kazi yako?
Nawaombea magari yaharibike tu walete.
Kwamba unaombea magari yaharibike hiyo.
Yaharibike huko mtaani. Watu endelee kupata ugali, si unajua?
Yeah. Naam, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Kishada Online TV na Ropai, tuko mazingira ya Azimio ambapo dada huyu unayemwona ni fundi garage mzuri ambaye yeye ni fundi wa wiring. Yaani ukiharibikiwa swala zima la wiring haupati tabu kabisa. Mtu akitaka kukupata labda anataka umtengenezee gari lake, Unapatikanaje? Labda wape direction wapenzi watazamaji na wafuatiliaji waangalie pale, waambie kwamba unapatikana wapi.
Hapa si Majengo, si unajua.
Of course ndio umwambie yeye atajui yule.
Napatikana Majengo nyuma ya msikiti.
Akifika anauliza dada nani?
Dada Vero.
Dada Vero.
Ndio.
Kila mmoja hapa anakusontea pale.
Ukisahau fundi wa kike.
Fundi wa kike. Identity.
Kwa sababu niko mwenyewe hapa.
Okay, katika gereji nzima uko mwanamke peke yako. Okay. Nikushukuru sana kwa time yako.
Asante.
Naam, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Kishada Online TV na Ropai, tulikuwa na dada Vero ambaye yeye ni fundi gereji, fundi wa wiring, ambapo amezungumza mengi na wewe umepasa kumsikia. Lakini nikwambie tu, ili upate taarifa na habari kama hizi, usisahau kusubscribe, like, share na comment Kishada Online TV na Ropai. Paka wakati mwingine, mimi niseme sina cha ziada. Nyuma ya kamera yuko Bwana Adat na mimi ni Robert Kaswiza. Bye.
Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Kishada Online TV.